Fahari kuona wachungaji wengi wanamsindikiza kaka yangu. Niwape pole wachungaji kwa kazi ngumu mnayoifanya na hongereni kwa ibada nzuri. Lakini mwishoni nimeshangaa kakaangu Elia kwamba hata kama hawakuandika kikundi, ulipaswa utambue kama chama kiko hapa, na ulijua kabisa Ali ni mwanachadema na ni mwasisi wa Chadema ambaye ametumikia muda mrefu. Kwa maana hiyo sisi tumekusamehe bure, tunajua ni makosa ya kibinadamu, sisi sio Mungu, hatuwezi tukahukumu. Lakini niwape pole sana akina mama mliopo wengi. Lakini nikiondoka hapa kama sikusema neno, nitakuwa nimemkosea Mungu wangu wa mbinguni. Na waombeni sana ndugu zangu, tunapokuwa msibani tuwe tunapata muda wa kutafakari kuliko kupiga kelele. Tupunguze sana kelele watumishi wanapotuhudumia. Tupunguze kelele pale ambapo tunasikia matangazo. Msiba unaogopesha. Tuache kuisoa misiba. Tumepoteza ndugu zetu wengi, tumepoteza ndugu zetu wa maana. Wakati mwingine unatafakari kwamba mimi itakuwa lini, na ukipiga kelele sasa utatafakari saa ngapi? Niwatie moyo, kelele hazistahili msibani. Sisi kama Chadema tumepoteza mwanachama wetu muhimu, mwanachama wetu wa maana, mshauri wetu. Alikuwa akisikia jambo lazima anipigie simu. Mimi hali ya kuwa mwanachama tu, alikuwa kaka yangu, ilikuwa familia. Lazima aniulize, mwenyekiti, nimesikia mkutano umefanyika Dar es Salaam, nini kinaendelea? Namwambia kaka, nikipata taarifa nitakwambia, kwa sababu alikuwa anaipenda nchi yake. Ndugu zangu wanasiasa na ndugu zangu ambao sio wanasiasa, lakini kuna mtu anaipenda siasa anaongelea moyoni. Wengine tumeamua kujitoa kama mbuzi wa kafara, kila mtu anatusoma kwamba sisi ni Chadema, lakini sisi ndio tunaowasemea. Wapo watu leo tumekusanyika mpaka wa Malawi na Tanzania, watu wanalilia moyoni, hawana kwa kusema. Mpaka umeharibika kwa sababu za siasa za CCM, inaminya kazi zetu, tunashindwa watu kuendelea. Watoto wanaanza kurudi nyuma baada ya kwenda mbele, kwa sababu wametujazia maushuru yasiyoeleweka. Na haya maushuru yanafanya sisi wakina mama tupunguziwe bajeti nyumbani, tozo zimekuwa nyingi. Sasa sisi sote kwa pamoja tukaungana, tukapiga kelele na serikali kandamizi, tunaweza kutoka. Magari yalikuwa yanaingia mengi mpakani hapo, mazao yalikuwa mengi, tulikuwa tunapata riziki. Sasa hivi hayaji kwa sababu ya maushuru yasiyokuwa na maana. Sasa kama bado hamjashtuka, tulikuwa kama Chadema tukisema mnatuona wapiga kelele, sasa hizi kilio kiko kwa watu wote. Tumetofautiana kulia tu, inawezekana Chadema tukalia kidogo kuliko wale waliozoea maisha ya raha. Sisi tumezoea maisha magumu, tumezoea kuishi hivi tulivyo, tutaendelea hivi, lakini tunatakiwa kwa pamoja tusimame kuliombea taifa. Taifa linaenda kuzama kwenye maji ambayo tutashindwa kutoka tusipopiga kelele na kuomba. Ndugu zangu, tumetoka kwenye mtikisiko mkubwa. Niwape pole wote ambao tulienda kupoteza ndugu zetu tarehe 29. Niwape pole ambao ndugu zetu hamjawakuta mpaka leo, hatujui walikozikwa. Niwape pole Watanzania wote, kwa sababu kilikuwa ni kilio cha Tanzania. Hakukuwa na CCM, hakukuwa na CUF, hakukuwa na ACT wala Chadema, wote tumepitia, hayupo ambaye hakupitia. Asanteni sana, sisi tutaendelea kuwasemea pale ambapo mnapaona pagumu. Chadema tunaingia kazini, tutawasemea. Tulikuwa na kesi ya mchongo ambayo